Jina mimi naitwa kocha Edgar Msabira.
Wa timu gani?
Mimi ni kocha wa timu ya Chamwino Young Talent kwa sasa hivi nafundisha hii timu.
Ndio. Ndio. Pengine tangu mashindano yalipoanza changamoto umeziona ziko wapi?
Kimsingi mimi napongeza, unajua mashindano yamekuwa magumu kwa sababu msimu huu inaonekana timu nyingi zimejipanga.
Mabingwa wote naomba tusogee. Sheli wana discuss pale. Sheli wamepata maumivu makali.
Kwa hiyo upinzani huu umeanza tokea kwenye hatua za awali.
Walichotegemea tofauti. Naomba timu zote zisogee. Mabingwa Young Talent, naomba tuingie pole tusogee.
Kwa hiyo nimefurahia kuona kwamba kumekuwa na timu nyingi, lakini pia timu zimejiandaa vizuri.
Naomba msogee Young Talent, mabingwa championa.
Ushindani ulikuwa wa kutosha sana.
Tusogee hapo.
Kuanzia tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Nadhani nyewe ni mashahidi, mmeona ni moja ya msimu ambao ligi ya mkoa imekuwa ligi ngumu sana.
Tusogee mstari mmoja tupange. Tunakuja hapa mabingwa Young Talents. Viongozi wa Young Talent msogee.
Imepatikana bingwa lakini katika mahali ya jasho na damu.
Viongozi wa Young Talent msogee.
Kiukweli ukiangalia namna ambavyo ligi imechezwa imependeza sana.
Sheli Complex naomba tusogee.
Ndio. Na kitu gani ambacho umejifunza kwenye mashindano haya?
Sheli naomba tusogee.
Kimsingi haya mashindano ni ya ngazi ya chini kwenye mpira wa miguu katika nchi yoyote.
Sheli naomba tusogee.
Jambo la msingi, timu nyingi ambazo ziko kwenye ligi zinakosa wale wataalamu wa kuziendesha, kitu ambacho ni changamoto.
Kapteni unakuwa wa mwisho. Kapteni unakuwa wa mwisho.
Utakuta kocha ni kocha ambaye ana zile taaluma ya kutosha, viongozi nao wana mapungufu mbalimbali.
Mjifunze kuchukua ubingwa. Kapteni unakuwa wa mwisho. Sheli tunawasubiri.
Kwa hiyo unaweza kuona ligi inaendeshwa, utovu wa nidhamu unakuwepo.
Sheli tunawasubiri.
Hii ni kutokana na hizi timu kukosa usimamizi mzuri.
Sheli bado anaendelea kujadili. Sheli tunawasubiri.
Lakini kama timu zote zingekuwa zipo kwenye usimamizi mzuri, hii ligi nadhani ingekuwa bora zaidi kuliko ilivyo sasa.
Sheli tusogee. Mpira una matokeo ya kikatili Sheli, tusogee. Tusogee. Ni matokeo ya mpira.
Ushauri wako kwa uongozi wa chama cha soka mkoa wa Dodoma na wilaya kwa ujumla, unakiambia nini katika kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa bora wakati mwingine?
Kupoteza, kudraw na kuwin. Tusogee Sheli. Hiyo ni football. Good captain. Analia machozi ya uchungu. Ni mpira. Pole mpira. Tusogee.
Kwanza kabisa niwapongeze chama cha mpira cha mkoa kwa sababu kwanza wamefanikiwa kuendesha ligi katika ngazi ya chini.
Nini Academy ni Sheli wamecheza mpira safi lakini haikuwa bahati kwao. Tusogee Sheli.
Ligi kama hii mikoa mingine inachezwa katika mazingira magumu zaidi.
Tusogee. Ni vijana maridadi wanalia kwa uchungu, wanakaa kambini, sio masiara, haikuwa kazi ndogo.
Nawapongeza, lakini kimsingi jambo ambalo naweza nikawashauri chama cha mpira ni kwenye time wanafanya usajili.
Hii ni timu kubwa, ni academy, so wako vizuri, wamekutana na vijana wa Chamwino, wanalala kwa wakati, wanakunywa maji mengi, hatimaye wamekuwa mabingwa.
Usajili wa kukagua sura za watu sio usajili mzuri. Ifike wakati mifumo ya usajili ni rahisi, watu walete document. Kama ni swala la umri, watu watumie vyeti vya kuzaliwa, na sio anakuja mtu unaenda kumkagua.
Lazima tuwe kimkakati, tuwapongeze Sheli, tuwapigie shangwe Sheli.
Maisha ya Tanzania matofauti.
Hawakuwa na mchezo mwepesi, wamecheza vizuri.
Mimi hapa nilipo nikikwambia wewe na miaka 30 unaweza kusiamini, lakini kimsingi maisha yetu ni magumu.
Tuwapongeze Sheli, tuwapongeze, tusiwakatie tamaa.
Unaweza kumwona mtu ana sura yake imekomaa au amekomaa na vitu vingine ukasema ni mtu mkubwa, lakini kimsingi kama kweli unataka kujua huyu ni mdogo au ni mkubwa, leta document, chukua cheti cha kuzaliwa, nenda NIDA, chukua vitu vingine vyovyote unaweza kutumia kama vigezo vya usajili, na sio kuangalia watu kwa sura.
Ni football, mpira umeisha, yote tunayaacha hapa. Mpira hauna jaziba, ukiisha umeisha. Tuendelee kuwapongeza Sheli. Asante. Mshindi wa pili tunaomba Sheli usogee high table, usogee high table, usogee high table. Sheli timu inaongoza kuja hapa, msilie.
Kwanza hichi ni kitendo kibaya, mtu anakuja anakukagua, mtu ana miaka 19 usema na miaka 40, inakuwa sio fair.
Sheli wanalia kwa uchungu, matokeo yanauma, mpira ni mbaya jameni.
Kitu ambacho wanatakiwa kuchukua ni namna ambavyo wanafanya usajili.
Ni vijana.
Na umepokeaje matokeo ya leo?
Sheli tusogee kwa ajili ya kumshika mkono ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama cha soka mkoa.
Sisi tunafurahi, unajua kimsingi wilaya ya Chamwino kupitia timu yao hiyo walikuwa wamejipanga vizuri.
Mwenyekiti wetu wa chama cha soka, karibuni.
Nyuma ya timu kuna watu wakubwa mno.
Sheli wanakuja.
Mkuu wa wilaya amefanya kazi kubwa kuhakikisha tunakuwa mabingwa.
Sheli tusubiri, tuwapigie makofi Sheli tafadhali.
Wako watu wanafanya biashara ndogo ndogo, wanafanya biashara kubwa, wanatusupport.
Wameonyesha mchezo mzuri, wamepambana, hakuna fainali nyepesi.
Kwa hiyo kimsingi timu hii ilikuwa imejipanga kwa mabingwa.
This is football.
Kwa hiyo tumefurahi kwamba tumetimiza malengo ambayo tulikuwa tumejipangia.
Asante, this is football. Lazima tukubali. Sheli walikuwa na
Shukrani sana.
Malima almaarufu John Wawa kama assistant kocha wa Young Talent Chamwino. Mchezo ulikuwa vizuri, tunashukuru mchezo umeisha vizuri kwa kupata ushindi. Tunashukuru viongozi, tunashukuru uongozi wote, tunashukuru wachezaji, tunaheshimu timu pinzani. Wametupa challenge kidogo, tumepata kujifunza kitu. Tunashukuru Mungu, tumekuwa mabingwa wa mkoa.
Ndio. Unaonaje mashindano? Mashindano yalikuwaje?
Mashindano kidogo yalikuwa na changamoto nyingi, ukizingatia unakutana na viwanja vina shida kidogo, unakutana labda unasafiri kwenda mbali kwenda kucheza, ndio changamoto tumekutana nazo ni nyingi kama hivyo.
Ndio.
Ndio.
Unawashauri nini sasa chama cha soka mkoa wa Dodoma katika wakati mwingine kuboresha?
Na shauri wanapoanza kuandaa mashindano kidogo wawe karibu na timu zinazokujaribu kushiriki, maana kidogo kunakuwa na changamoto mbili tatu ambazo zinatakiwa wazitatue wenyewe kama uongozi, lakini mwisho wa siku tutakuja kukutana nazo uwanjani, tunaweza kutatulia hapa hapa, kidogo inaleta shida. Kama mechi ya leo imechelewa kuanza, kulikuwa na utata kidogo, lakini tunashukuru wamesolve, mambo yameisha. Ndio. Asante.
Jina naitwa Said Adam Said.
Ndio. Wewe ni nani kwenye timu?
Mimi ni team captain, nacheza center back huku nyuma.
Timu gani?
Shell Complex tunatokea mitaa pale wajenzi ndo tulipo pale.
Ndio. Ndio. Kwanza mashindano tangu yalivyoanza unazungumziaje, changamoto zipi ambazo umeziona kama mchezaji?
Changamoto sio nyingi, ni baadhi tu makosa madogo madogo tu ndio yanayotokea, lakini ndo mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Tunamshukuru Mungu tumetoka mbali, tumekuja kufungwa fainali. Sio mbaya, tunamshukuru Mungu kwa matokeo yote, maana yeye ndio muweza wa kila kitu.
Ndio. Wakati mwingine pengine makosa gani ambayo hamtakiwi kuyafanya?
Kama hivi ulivyoona kumkomea komea refa. Inakuwa sio nidhamu, maana tunaangaliwa na watu wengi, viongozi wakubwa. Kwa hiyo ndio maana nikawa natuliza kidogo timu. Kwa hiyo tutaliongea hilo kwa mashindano mengine next time tutakuwa tuko makini.
Mmejipangaje sasa kwa mashindano mengine sasa? Wakati mwingine mmejipangaje?
Tunaenda uwanjani nadhani kesho Na ticha tuambie tuendelee na mazoezi mpaka pale mashindano yatakapokuja mengine, maana sisi mashindano yote tunaingia. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tutaendelea na mazoezi mpaka siku ya mashindano yatakapofika.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Lucas. Pia napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lucas nani?
Naitwa Lucas David.
Ni mchezaji wa timu gani?
Na ni mchezaji wa Young Talent Chamwino. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa game imekuwa nzuri kulingana na mazoezi na maelekezo kutoka kwa mwalimu na vile ambavyo tulikuwa tumefundishwa tumevifuatisha. Tunasema asante kwa maana vile tulivyokuwa tunafanya uwanjani mazoezini ndivyo tulivyokuja kuvifanya uwanja wa mechi.
Ushirikiano unauonaje na kwa ujumla kuanzia kwa upande wa mwalimu na nyinyi wachezaji?
Ushirikiano ni mzuri, maana kile alichotuelekeza ndicho tulichoenda kufanya.
Na mashindano tangu yalivyoanza mpaka hivi sasa, na leo ni hatua ya fainali na mmechukua ubingwa. Mashindano kwanza mwanzo mliyaonaje?
Kwanza kabisa mashindano yalikuwa mazuri, hata mwendelezo wake hatujapata kazia yoyote. Sisi kama vijana wa Young Talent tunamshukuru Mungu pia kwa hilo. Tunasema asante kwa ubingwa wa leo. Tuko tayari kwa ajili ya kuelekea huko kwenye safari yetu.
Ndio safari ipi ambayo unataka
Ya huko kwenye safari ambako tunakuelekea kuelekea mashindano ya ligi za mikoa huko zinakwenda kufanyika.
kwa maana mtakwenda kutoa challenge zaidi ya hii hapa,
Ya ambapo tumejipanga kulingana toka mwanzo. Sisi zumu letu ni kutoa challenge katika timu zingine. Sisi tumejipanga.
kwa maana mmejipanga kwenye maandalizi?
Ya maandalizi yako vizuri tu kuanzia benchi la ufundi mpaka vijana tuko vizuri.
Ndio. Nyinyi mnasimamiwa zaidi na kina nani ambao wanawapa nguvu zaidi?
Ama nguvu wanaotupatia ni walimu wetu kutokea mazoezini. Hapo mazoezini wanatupa technique zile ndo zinazotupa nguvu sisi, kwa maana tunakuwa tuko kwenye ustadi mzuri wa uelewa wetu. Tunashukuru Mungu katujalia hilo ambalo ndo tunalitekeleza mpaka sasa.
Matarajio yenu sasa kwa siku za usoni, kwa maana timu kwa timu ya aina gani Young Talent?
Young Talent kwanza, pia kwanza naweza nikakwambia Young Talent ni timu yenye vipaji. Ni timu yenye vipaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumejaliwa hilo. Kwa hiyo huko tunakoelekea tunapenda kuwatambulisha tu watu kwamba kuna timu inaitwa Young Talent yaja huko juu kuanzia ngazi zinazoendelea kuanzia mkoa na kuendelea. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.